Anayekwamisha maendeleo yako amefariki jana. Mimi ni Lackius Robert. Karibu sana. Natumaini ndugu yangu mpendwa unaendelea vizuri. Na leo tumeanza na kibwagizo cha title la somo letu kwamba anayekwamisha maendeleo yako amefariki jana. Sasa ni neno ambalo ukilisoma mahali, ukilisikia au ukitazama linafanya uwaze mambo mengi sana. Kwa sababu sisi wanadamu tumekuwa tukitoa sababu hasa kwa watu ambao pale ambapo tunaona mambo yetu hayaendi vile ambavyo tunakuwa tunatarajia au tunataka iwe. Sasa katika kampuni moja ya wachimba madini, wale wafanyakazi siku ya Jumamosi wakati wanaingia kazini, kama tunafahamu maeneo ya kazi kuna kuwa na sehemu ya kusaini, kuweka ile fingertips ili kuona kwamba umeingia kazini. Sasa waliofika katika eneo hilo, baada ya kusaini kuna andiko lilikuwa linaelekezwa kwamba anayekwamisha maendeleo yako amefariki jana. Tafadhali nenda block D. Huko ndiko shughuli zote zinaenda kufanyika. Sasa kila aliyekuwa akisaini na akisoma ujumbe ule, kuna mambo mengi aliwaza katika kichwa chake. Moja, aliwaza, huyu anayekwamisha maendeleo yangu ni nani? Ina maana ninaenda kutoboa, ninaenda kufanikiwa. Maana kama huyu ambaye amekuwa amekwamisha simu zangu zisipokelewe, amekwamisha kazi zangu zisipatikane, basi ninaenda kufanikiwa. Sasa wakati wanatoka eneo ile kuelekea kule block D, ni mengi walikuwa wanafikiria, akiwa anawaza hivi itakuwa ni nani ambaye anakwamisha maendeleo yangu? Je, ni bosi wangu? Ni mfanyakazi mwenzangu? Ni rafiki yangu? Ni meneja? Kila mmoja kuna namna alikuwa akiwaza. Sasa waliofika block D, kila mmoja akawa anatazama upande mwingine, tazama kulia, tazama kushoto, kaskazini, mashariki, kuweza kuona kama kuna mtu rafiki yake atakuwa anamtazama. Kuna mtu alimtukana jana, kuna mtu alimjibu vibaya, asije akawa ni yeye ndiye anayekwamisha maendeleo yake. Baadhi walionana na baadhi hawakuweza kuonana, lakini swali kuu lilibakia, je, ni nani anayekwamisha maendeleo yangu? Mjadala ulikuwa ni mrefu sana. Sasa kukule kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wanawaelekeza wapi wa kwenda. Sasa baada ya muda na ukimya kuwa umetawala, basi ndipo wakaelekezwa kwamba basi utapita hapa. Utaratibu ni kwamba utakapomaliza kuaga utaondoka moja kwa moja kuendelea na shughuli zingine. Kwa watu wote walikuwa na shauku ya kutaka kuona, kutaka kujua ni nani ambaye anakwamisha maendeleo yao. Yaani, imagine hata kama ni wewe, lazima uweze kuwaza sana, ni nani ambaye anakuwa anakwamisha maendeleo yangu? Sasa baada ya pale, kila mtu wa kwanza akaingia akiwa na shauku kubwa ya kutaka kuona ni nani ambaye anakuwa anakwamisha maendeleo yake. Sasa cha kushangaza ni kwamba waliofika katika sehemu ambao walidhania kuna mwili unaagwa, hapakuwepo mtu yeyote, bali kulikuwepo andiko limeandikwa hivi: anayekwamisha maendeleo yako sio mwingine bali ni wewe mwenyewe. Narudia, andiko lile liliandikwa hivi: anayekwamisha maendeleo yako sio mwingine bali ni wewe mwenyewe. Alafu kulikuwa na mlango unapita, kuna kioo unakitazama, unaona sura yako, halafu unaenda nje. Sasa walivyokuwa wakitoka pale, wafanyakazi wakaanza kuwaza, wakaanza kulinganisha namna ambavyo walikuwa wanafikiria wanayekwamisha maendeleo yao, alafu na neno walilikuta kwamba anayekwamisha maendeleo yako sio mwingine bali ni wewe mwenyewe. Kwa kweli kila mmoja alitoka pale amestaajabu sana. Kuna msemo unasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Sasa ndio yaliweza kukuta wale wafanyakazi. Kosi wakaondoka wakaenda kazini. Lakini kila mmoja akawa anatafakari kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anakwamisha maendeleo yangu. Hakuna anayekwamisha juhudi zangu. Hakuna anayekwamisha jitihada zangu. Bali mimi mwenyewe ndiye anayekwamisha juhudi zangu. Ndiye anayekwamisha jitihada zangu. Kwa hiyo kutoka pale wakaanza kuweka nguvu sana katika utendaji, kwa sababu waliona hakuna sababu ya kulalamika. Kuna mtu wa kumpatia sababu, kuna mtu wa kumsingizia kwamba hawezi kufanya kazi vizuri. Baada ya muda kampuni ile uzalishaji iliongezeka kwa sababu kila mmoja alianza kutimiza majukumu yake. Ili ni wazo ambalo alilibuni mkurugenzi wa kampuni ile baada ya kuona kazi haziendi, watu wanagombana, vurugu vurugu zimekuwa ni nyingi. Sasa hapo ulipo Kuna kazi unaifanya, wewe ni msimamizi, wewe ni mkurugenzi, wewe ni mwanafunzi, wewe ni baba, wewe ni mama, chochote unachokifanya, hakuna anayekwamisha maendeleo yako tofauti na wewe mwenyewe. Ni wakati ndio huu wa kuweka juhudi, jitihada za kazi kuweza kuhakikisha malengo na matamanio makubwa ulionayo unaweza kuyafikia. Hii safari wewe ndiye unaijua. Unajua unataka kufika wapi, unajua unataka nini, umetoka wapi kwenye maisha yako. Wakati ndio huu. Hakuna anayekwamisha maendeleo tofauti na mwenyewe. Mimi ni Lackius Robert, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.